Nukta ya pili, wazazi wanao wakokoteza watoto wao kwamba wasome, waje wafanye kazi, waje walipe fadhila. Kwani kulipa fadhila ndio lengo lako au utekeleza wajibu wako? Kwamba mimi nakusomesha ufanye kazi baadaye, kisha baadaye uje unitumikie. Mwanamke hana wajibu wa kumlisha mzazi wake ikiwa hana. Ikiwa hana. Wewe mzazi ni mwanamme, pambana nafsi yako. Huyu binti umemuozesha ni mke wa mtu, usilazimishe lazima afanye kazi aje akulishe wewe. Wazazi waelewe na wafahamu hilo kwamba haki ya mwanamke baada ya kwisha kumuozesha ni haki ya mumewe. Usimlazimishie lazima afanye kazi. Wewe umemsomesha kwa kutokujua au kwa kujua, akishaolewa huna haki naye tena ya kumuamrisha amri yoyote. Na ukimuamrisha amri, amri kapelekea talaka, umeivunja ndoa ya binti yako, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usilazimishie hili mzazi. Mtoto wa kike aangalie akhera yake, asiangalie nini kasema mzazi, aangalie akhera yake. Kwa hiyo huyu tunamnasihi hiyo sehemu aondoke, akae kwake, amwambie yule mwanamume, mwanamume niache kazi, lakini unisimamie majukumu yote. Na ikiwezekana sharti hilo kwamba wazazi wangu wapo hohe, utawasaidiaje? Nitawasaidia. Umekubaliana, aliyeoa sheria inamtaka asimamie makubaliano yao. Huyu mwanamume asimamie makubaliano, asijakenda kinyume. Imeeleweka hilo? Na ndio maana niliwe kujibu swali ikiwa mwanamke anafanya kazi akaonelea yeye ni sawa tu na dhambi ipatikane, haina shida, ina mchanganyiko. Ukaenda ukamposa, akakupa sharti kwamba mimi nitafanya kazi, ukamwambia sawa, mkakubaliana, ukamuoa, usije ukamlazimishia kuacha kazi kwa sababu ulikubali mwanzo. Wewe mpe nasaha aache mwenyewe.